Shemeji, kwema?
Kwema.
Leo mtani wako ambaye mumeo kampiga mtu hapa 8-1, haiwashtui
Haimstui mtu hapa. Haini hamna mtu anaogopa wala anostuka.
hii ambayo sengine mliikimbia au mjaikimbia?
Sisi jana juzi tumecheza na timu ambayo iko umeona, na mwaka huu nahisi ligi ikianza, huu msimu ukiisha, wale wanapanda.
Iko ligi daraja ya kwanza wote,
Kwa hiyo hao wamekutana na kama wanavyosema viwete. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa. Yaani hao kipimo chao kikubwa wataenda kukutana na Jemedari.
Jemedari sio nyie tena.
Hawa wameshatuogopa.
Pale ndo tutajua kama kuna 8 kuna
Kwa hiyo subiri kwanza shemeji, Yanga wakikutana na Jemedari JKT, wewe unataka nani hapa apite ukutane naye finali?
wowote. Mimi namtaka apite. Tena hawa mimi nawataka sana.
Okay.
Yaani hawa nawataka sana sana sana, wala hata siwaogopi. Yaani nataka sana tu nikutane nao. Ili na mimi nifurahi.
Ili na wewe?
Nifurahi.
Mechi mmeipeleka uwanja wa Amani Zanzibar. Amani kwenu ipo, amani kwako ipo shemeji?
Amani ipo kwa sababu Zanzibar pia ni Tanzania. Kwa hiyo uwanja wa Amani kama sawa tu na wa Benjamin. Si tuko tayari kucheza popote. Yaani si tupo tayari kwa vita yoyote.
Inavyoonekana kwamba wanasema uwanja ule wa Amani nyie kama wana Simba hamjauzoea, na inaonekana kwamba saa nyingine hofu kama imeanza kuwaingia hivi na kusema kwamba endapo lolote likitokea nyie mko tayari.
So kwa Simba hii, yaani Simba hii inacheza popote. Hata akienda nje Simba anacheza. Kwa hiyo hata Amani atacheza. Yaani kuna ule msemo kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Ndio hiyo ambao wana Simba wengi inawastua.
Kwa sasa hivi mmekuja nayo kwa Amani pia hatoki mtu.
Umeona? Yaani Amani hatoki mtu, na Simba hii sio Simba zile zilizopita. Simba hii ni bora kuliko Simba zote zilizopita.
Unasemaje shemeji?
Nakwambia Simba hii ni bora kuliko Simba zote zilizopita. Simba hii inaenda kucheza kimataifa huko nje na inapata matokeo. Zamani tulikuwa tunaenda tunapigwa tunarudi. Simba hii ni bora kuliko Simba yoyote iliyoanzishwa katika.
Mume ya maneno kweli. Simba hii ni bora.
Unajua kuna kule kwetu kuna Waarabu fulani hivi wanauza ubuyu. Kwa hiyo mtu anacheza na Mwarabu muuza ubuyu anajisifia. Umeona? Huyu Mwarabu alomfunga Simba mimi namuona wala sio, hayupo quality kabisa kuliko hawa South Africa wanaocheza sasa hivi hapa.
Almasri. Stellenbosch.
Ndio tutaona kipimo. Watu wanakaba, wanakimbia, wanapenda huku, wanakwenda huku. Hapo sasa ndio tutaona kipimo. Lakini hawa Waarabu wenyewe wanajivunja wenyewe hawa. Kule kwao Simba ilikopata ashinde ile mechi. Lakini kutokana na Simba yenyewe Botoronyo na Waarabu Botoronyo wamekutana.
Wote
Wote Botoronyo Botoronyo. Kwa hiyo mimi naona kwamba wamekutana pipa na mfuniko. Kwamba mechi hii Simba sio mzuri na yule Mwarabu sio mzuri. Labda hawa South na Simba kidogo kutawaka. Simba anaweza kapigwa zake za kutosha tu hapa nyumbani na ugenini.
Wasauzi.
Hilo nalikubali kwamba
Shemeji, mtachezea mapema eti?
kabisa.
Hiyo anasema yeye kwa sababu hayupo kwenye furaha na michuano hii. Lazima aongee hivyo na aombe dua.
Yeye huko CRDB huku.
Yeye acha hangaike hangaike huko. Sisi tunacheza na wakubwa huko juu, huko mbali mbali huko.
Yeye huko anakutana na stendi.
Stendi sijui nani sijui nani, sisi
Anampiga 8.
Ndio niko vizuri.
tunapishana na ndege huko juu. Kwa hiyo sisi hawa sio kushindana nao. Acha waongee wafanyaje wafanyaje, ila sisi ndio tushafika nusu fainali na ndio lilikuwa lengo letu miaka mingi. Mwaka huu Mungu katujalia tumepita, na sio nusu fainali tu, yaani kombe linaletwa hapa.
Acha bwana shemeji.
Kombe linaletwa hapa Tanzania jamani.
Shemeji, hebu angalia hizi kamera hapa. Usipoleta hilo kombe utuambie.
Naambia Watanzania, kuna mwananchi na kuna mwenye nchi.
Utuambie ahadi mbele ya mumeo hapa.
Mwenye nchi analeta kombe Tanzania hapa.
Ambao ndo Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Habari ndio hiyo.
Akilileta kombe
Kombe linakuja hapa, hakuna timu ya kutuzuia sisi.
nitampa laki mimi.
Hakuna timu ya kutuzuia sisi kuleta sisi kombe
Akanue vitenge.
Okay, shemeji, lisipokuja utampa nini mumeo?
hapa.
Lisipokuja.
Simpi chochote, lakini kombe linakuja.
Sasa basi hana uhakika kama hauna uhakika
Una uhakika. Mumeo akasema likija anakupiga 100,000.
na kupiga 100,000 mbele ya waandishi wa habari.
100,000 sasa hela.
Haya nawe nipe chochote.
100,000 hela.
Wewe sema hata 50,000 basi.
Kaoe mke wa pili.
Shemeji anasema?
Akaoe mke wa pili.
Mungu huyu.
Shemeji, hebu irudie tena hapa.
Mungu huyu.
Irudie kwa maneno vizuri.
Simba analeta kombe Tanzania. Kama aleti kombe, huyu anaenda kuoa mke wa pili.
Nani? Nani?
Tena mwanamke namtafutia mwenyewe.
Usiseme huyu nani?
Sitaki kunitafutia mwenyewe.
Mume wangu, mume wangu namtafutia mke aoe.
Kwamba Aoe.
Simba msiporudi na kombe.
Yaani Simba asivorudi na kombe msimu huu, huyu anaoa mke wa pili.
Bwana ndugu yangu, sherehe tutaifanya.
Mungu anipe nini sasa? Anipe donda. Mke wangu ananiambia atanipa mke wa pili. Maana hii sasa hivi wala sivunjwi shingo wala sipigwi, simwagiwi maji ya moto. Kwa hiyo yake mwenyewe kakubali.
Ndio.
Huu ndio Uislamu bwana, ndio unavyotakiwa.
Mwenyewe.
Kwamba Simba siporudi na kombe, mimi nikaoe mke wa pili.
Ndio.
Kamera zimerekodi.
Ndio.
Watu dunia nzima wameona.
Ndio.
Mtanilaumu mimi?
Na sisi tutakuja na hapo endapo Simba akishinda tunaomba ile 100,000 au utaongeza?
Nitampa 100,000 mbele yenu nyinyi kama nikijaliwa kuongeza, kwa sababu naahidi kitu ambacho nakiweza nacho mfukoni.
Ndio. Unakiweza, ndio. Ndio.
Nitatoa hiyo 100,000 nitampa mke wangu akanunua kitu chochote anachokitaka yeye.
Ndio. Ndio.
Ni ndogo, lakini kwa uwezo wangu mimi ndio hiyo.
Ndio, ndio ulivyojaliwa.
Nikijaliwa kupata zingine nitampa, lakini 100,000 nitaitoa mbele ya waandishi wa habari.
Utampa kwa siku hiyo.
Yeye sasa akitaka kuogawa, akitaka kununua pipi, akitaka kununua kitenge, ni yeye.
Ni yeye mwenyewe. Lakini Simba pale endapo asiporudi na kombe.
Mimi nitaoa na
Manake leo ndo mechi ile ya marudiano South Africa. Mechi imeisha. Kwa hiyo kesho asubuhi tunaoa.
Sio asubuhi nitamtafuta aliye bora kwangu. Nitaoa hata kama mwezi unaokuja.
Okay.
Lakini kwamba nitaoa kwa ushahidi aliyosema mke wangu.